Za wakati kama huu, mpenzi mtazamaji, karibu tujifunze mziki wa nadharia na vitendo. Karibu katika darasa la mziki na Etheline.
Tunaendelea na pale ambapo tumeishia na tunakwenda kufanya kitu kingine kabisa tofauti kulingana na maoni ya wale ambao tumekuwa tukiongozana nao katika mtiririko huu wa kujifunza mziki kwa njia ya nadharia na kwa njia ya vitendo. Mimi naitwa Etheline K. White, ni mwalimu katika mfululizo huu wa kujifunza mziki, lakini pia siku ya leo nina mwalimu mwingine ambaye atakwenda kutufundisha. Kuna baadhi ya comment ambazo wanafunzi au wale ambao wananifuatilia wamekuwa wakisema kwamba tunahitaji kitu hiki, tunahitaji, na nimekuwa nikiwaambia kwamba masomo yanakuja. Sasa siku ya leo tunakwenda kujibu lile swali la mtu ambaye aliuliza akasema kwamba je, mnaweza mkarudia somo la Tonic Triad? Leo naomba nikujibu kwamba ndio tunaweza tukarudia, na siku ya leo tunakwenda kuangalia ya Tonic Triad kwa namna ya kipekee sana. Mwalimu atatufundisha vizuri. Niko na Ahazi Kalongoti. Basi nisiongee mengi sana, nimkaribishe. Karibu.
Karibuni tena katika darasa letu la music katika akaunti yetu ya Etheline Platinum. Ikiwa leo ni siku yetu nyingine tena, tunaendelea na somo letu ambalo watu wengi wameomba. Tunaelekea kufundisha somo linaloitwa triads. Mimi naitwa Mwalimu Ahazi Kalongoti, ni mwalimu wa music. Nitaenda kukufundisha nadharia na kwa vitendo. Tunaenda kuanza kufundisha somo linaloitwa triads. Triad ni nini? Triad ni mfululizo wa noti tatu ambazo zinapigwa kwa pamoja. Na unapopiga kwa pamoja hizo noti tatu ndio tunapata kitu kinaitwa triad. Na noti hizo tatu ni noti ya kwanza, noti ya tatu na noti ya tano ambayo unafanya mfululizo wa triad. Leo tutatumia ufunguo D. Watu wengi wamezoea kufundisha kwa kutumia ufunguo C, lakini sisi leo tutafundisha kwa kutumia ufunguo D ambao ni kutoka C, ufunguo unaofuata unaitwa D. Kwa hiyo karibu tuendelee. Kama awali tulivyojifunza, major scale ndio mwanzo namna ya kupata triad. Major scale ya ufunguo D ni noti ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba, hii ya nane. Hii inaitwa major scale. Sasa katika jinsi ya kutengeneza triad tunatumia noti ya kwanza, ya tatu na ya tano, ndio tunapata triad yetu ambayo ni katika ufunguo D. Kwa hiyo inaitwa D triad. Hatua yake tumetengeneza kupitia scale yetu ambayo ni do, re, mi, fa, sol, la, ti, do. Lakini kutengeneza triad tukatumia noti ya kwanza, ya tatu na ya tano ambayo tukiipiga kwa pamoja ndio tunapata triad yetu. Kwa kutumia key D tunaweza tukapata key mbalimbali ambazo tunazitumia ambazo zinakuwa zinaenda sambamba pamoja na ufunguo D, ambao tunasema noti ya kwanza yenyewe ni kama ufunguo mama. Tunatakiwa tupige noti ya kwanza na noti ya nne na noti ya tano, zote zinaitwa major triad. Noti ya kwanza na noti ya nne ambayo itakuwa ni G. Hapo tunapata triad ya nne kutoka katika root ambayo ilikuwa ni D. Tukitoka kwenye D position tunaruka ya noti ya pili, ya tatu, ya nne ambayo itakuwa ni G, nayo tunapiga kama triad. Baada ya hapo tunapata triad nyingine ambayo ni major, iko katika triad note namba 5. Hapa tunapata A, ufunguo A inapatikana katika ambayo ya kwanza yake ile root yake ni D. Namba 4 ambayo ni G na namba 5 ambayo ni A. Ndio zinazofanya mzunguko wa D ukakamilika. Kwa hiyo unapotaka kufanya simple songs, nyimbo rahisi, tunatumia kodi namba 1, kodi namba 3, kodi namba 4 na kodi namba 5. Hizi pekee ndizo zinazofanya mzunguko wa D ukakamilika.
Okay. Aisee, kuna kitu hapo nimepata. Sasa mwalimu, nilikuwa nataka niulize swali.
Yeah.
Kwa kutumia hii hizo triad ambazo umepiga hapo, hizo kodi tatu, unaweza ukapiga nyimbo yoyote ambayo inaweza ikananili na hizo kodi tatu?
Okay. Yeah. Kuna nyimbo nyingi ambazo zinapigwa kwa kutumia kodi tatu. Sasa kwa mfano kuna wimbo unaitwa Umeinuliwa. Umeinuliwa juu, yeah.
Umeinuliwa juu. Okay, ehe.
Yeah. Ule wenyewe unapigwa kwa kodi tatu. Tukianza kodi ya kwanza ni tunaanza na ile root key ambayo ni D, ndio eh?
Ambayo ni D, eh?
Then tunakuja kodi G ambayo ni ya 4, alafu tunamalizia kodi ya 5 A.
G. Ambayo ni ya 4, okay. Ambayo ni A.
Kwa hiyo inaenda kodi ya 4 ambayo G, alafu tunarudi D, alafu tunamalizia A.
Liwa, liwa, inu, okay. Okay.
Tena tunaanza tena root, lazima turudi kwenye root position, alafu tunaanza kodi ya 4 ambayo ni G, alafu tunamalizia kodi ya 5, tunarudi tena mwanzo.
Twende.
Tunaanza na ufunguo D ambao ndio root, alafu tunaenda ufunguo G ambao ni tutaita hii namba 4, alafu tunarudi namba 1 D, alafu tunamalizia namba 5 ambao ni A.
Okay. G namba 4, D, okay. A, okay.
Sawa? Kwa hiyo inakuwa ni
Umeinuliwa, umeinuliwa juu.
Piga tena.
Wow, jamani muziki ni raha eh?
Twende tena.
Umeinuliwa, umeinuliwa juu. Uumbaji na ukusifu watakatifu twakuabudu mfalme umeinuliwa juu.
hizi ndio inaitwa triad D. Inakuwa na noti ya kwanza ambayo ni root, alafu noti ya 4 ambayo ni G na noti ya 5 ambayo ni A.
Ambao ni D na ambao ni A.
Kwa hiyo ni kwa mzunguko wa noti tatu umeisha.
Okay.
Unaweza kupiga nyimbo nyingi sana ya kutumia kodi tatu.
Kwa kutumia kodi tatu.
Kwa hiyo sisi tumeelekeza wimbo mmoja, lakini nyimbo zipo nyingi sana ambazo unaweza kutumia hii.
Okay. Zipo nyingi ambazo unaweza kutumia. Umeinuliwa, umeinuliwa, umeinuliwa juu. Uumbaji na ukusifu watakatifu twakuabudu, mfalme umeinuliwa juu. Yaani sio siri, yani napenda sana muziki. Yaani unajua unajisikia burudani pale ambapo chombo fulani kinapigwa eh? Kwa kweli na ni matumaini yangu kwamba umejifunza kitu siku ya leo, na naamini ya kwamba haujatoka bure, na ukiendelea kufuatilia hii channel ya Etheline Platinum Entertainment itakuletea vitu vingi vizuri ambavyo hujawahi kuvipata kokote. Ninaamini hivyo. Tuna walimu wazuri ambao watakuwa wakiendelea kutufundisha, na pia kuna wengine watakuja kutufundisha pia kwa habari ya sauti. Nisiongee mengi. Mimi naitwa Etheline K White, mwalimu anaitwa
Mimi naitwa Ahazi Kalongoti, mwalimu wa music.
nyuma ya kamera kuna nani? Nyuma ya kamera yuko Marco Matias Mangara. Kazi yake ni njema sana. Basi nikuache, lakini nikuambie kwamba kuna masomo mengine yanakuja yako mbele. Kwa hiyo usiache kuangalia na usiache kufuatilia. Endelea kucomment, endelea kushare, endelea kufanya kila kitu.
Yeah.
Yaani usiache kualika wengine ili waendelee kujifunza.
Yeah.
Umeinuliwa, umeinuliwa, umeinuliwa juu. Uumbaji na ukusifu watakatifu twakuabudu, mfalme umeinuliwa juu.
Muziki ni raha, eh?
Tenda.